Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed ameuagiza uongozi wa Mkoa wa Kaskazini Unguja na mabaraza ya miji ya mkoa huo kuweka mazingira mazuri katika maeneo yanayozunguka vituo vya wajasiriamali vinavyojengwa. Agizo hilo amelitoa alipofanya ziara kukagua hatua ya ujenzi eneo la pale Kiongele na Kinduni na kuagiza kuwekwa miundombinu ya maji ili kuepusha usumbufu wa kukosekana huduma hiyo kwa watumiaji wa maeneo hayo.
Tunachotaka hapa kifanyike sasa. Sasa watu wa halmashauri wa baraza la mji, Mheshimiwa DC yupo kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Hapa lazima sasa, kama sio kama, manake mkae muone na hapa panarekebishwaje. Maana hatuwezi kuwa na mradi huu mzuri halafu chini kuko hivi. Taarifa mliotuletea ni kwa maana kila kitu kiko sawa, kila kitu kimeshakamilika. Fine, kwenye project ya construction kila kitu kiko sawa, lakini hatuwezi kuwa hivi. Hilo sikubaliani nalo. Kwa hiyo tutafute means ya kuweka hapa pawe vizuri.
Aidha, Mheshimiwa Masoud ameuagiza uongozi wa mkoa huo kuhakikisha wanawahamisha wafanyabiashara kwenye maeneo wanayofanyia biashara na kuwapeleka sehemu zilizojengwa majengo hayo mara baada ya kukamilika.
Hatuwezi kuwa na kituo hiki bila kuwa na uhakika wa maji, kama ambavyo hatuwezi kuwa na kituo hiki bila kuwa na uhakika wa umeme, kwa sababu umeme upo na ilikuwa ni part of the project.
Sasa. Yeah.
Lazima tutafute utaratibu kabla hatujaja kufungua
Sawa sawa.
tenki kule juu iwepo kwanza,
Tenki lake ni
ipandishwe na fitting yake ya hayo maji ambayo tunasema labda pengine sio uhakika ya sawa ifanyike, ili maji yawe yana move kwenda kule.
sawa. Ndio.
Kwa hiyo siku tukija kufungua hapa lazima maji yawepo kwenye tenki na finishing ya mnara iwe imekamilika, kwa maana upigwe rangi uwe unaonekana kabisa ni mnara ambao ni sehemu ya project.
Sawa sawa.
Hilo la kwanza.
Sawa sawa.
Lakini la pili, hili swala la kisima, hili la kisima wala sio tena la kamishna, kwa sababu kamishna ile part of the project na fund aliyopewa kwa ajili ya project imeisha na ameshatekeleza 100%. Sasa nyinyi kama baraza la mji hakikisheni hapa mnatengeneza utaratibu wa kuwepo kisima.
Sawa sawa. Sawa, tunachukua hiyo mheshimiwa.
La pili. La tatu na muhimu, ambalo hilo ndo hasa nataka kulisisitiza, yote yale mawili muhimu, lakini la tatu na ndo kubwa zaidi, na hili moja kwa moja la kwako mkurugenzi, ingawaje mheshimiwa mkuu wa wilaya yupo, nafahamu yupo kwa niaba ya mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini na yeye ndio yupo katika wilaya hii.
Sawa. Sawa sawa.
Hili jengo tuhakikishe tumeshatengeneza miundombinu ya kuona namna gani wananchi wataingia hapa na kutumia. Nikisema miundombinu maana yake ni nini? Likizinduliwa siku ya pili watu wawepo hapa.
Sawa sawa. Sawa sawa mheshimiwa.
Sasa ni wafanyabiashara wa aina gani, ni wajasiriamali wa aina gani? Hizo categories mtazifahamu nyinyi kama baraza la mji ama serikali ya wilaya ama serikali ya mkoa.
Ndio. Sawa.
Lakini mwisho wa siku kama tulikubaliana wawepo wauza mbao watoke huko walipo, wawepo hapo.
Sawa sawa.
Kama tulikubaliana ni wauza mawe tuseme hizo Tanga Stone na nyingine, watoke waje hapo.
Tanga Stone. Sawa sawa.
Kama ni welders watoke waje hapo, kwa sababu kujenga halafu mwisho likawa hakuna kinachoendelea